Inakuwaje mwanangu?
Kama kaa.
Wanakuta nani ndugu yangu?
Bwana, mimi naitwa Pancho Tino.
Au sio mwanangu? We ni shabiki wa timu gani hapa Bongo?
Mimi ni shabiki wa Simba Sports Club.
Umpotea mara tano mfululizo na umpotea misimu minne mfululizo umetoka kapa. Kwanza unalizungumziaje hilo kama shabiki wa Simba?
Mimi naona kimchezo ni jambo la kawaida. Nimepotea, najipanga msimu huu unaokuja, na imani nitafanya vizuri.
Wewe unatamani maboresho au nani na nani aweze kuongezeka ili muwe very competitive msimu unaokuja?
Kwanza kabisa timu yangu na imani kwamba imesajili wachezaji wazuri.
Ndio.
Na imefanya maboresho sehemu nyingi, na imani kuwa msimu unaokuja nitafanya vizuri zaidi.
Kapteni wenu bwana Shabalala, naona amewapa thank you, mchezaji mkongwe, lakini ndio hivyo. Je, mnajiona? Naona kama mnafifia.
Hapana. Shabalala amecheza Simba miaka 11 na wana Simba wote hatumdai na tunamtakia kila laheri alikoenda, na imani kwamba timu yangu inafanya usajili vizuri zaidi.
Mwanangu mambo vipi?
Fresh.
Mwanangu anakuita nani?
Kwa majina mimi naitwa Kevin James.
Ni shabiki wa timu gani hapa Bongo?
Kwa hapa nyumbani bwana, mimi ni shabiki wa klabu ya Simba Sports. Upande wa mpira wa wenzetu nje ni shabiki wa Real Madrid, klabu moja bingwa duniani inayopatikana kule Spain, La Liga.
Bwana, kwanza pole kwanza. Naona msimu uliopita umpotea nyumbani na kimataifa, kwa maana Madrid ampigwa na mtani wake, hapa Bongo mpigwa na mtani wake. Bwana pole sana ndugu yangu.
Ni kawaida kwenye michezo, ni swala la kawaida. Kuna kupotea, kuna kujipata, vyote ni kawaida kwenye michezo.
Bwana, turudi nyumbani kwanza hapa. Umesema wewe ni shabiki wa Simba Sport Club. Kuna rumors za usajili za chini chini, labda wanamtaka Fei, wanamtaka nani. Je, wewe una imani na timu yako kuelekea msimu unaokuja kweli?
Siku zote bwana, mafanikio yanahitaji jitihada. Hamnaga jitihada ambazo zinaendaga wewe zikakupelekea wewe ufeli. Simba tumeona ndio wanajaribu kufanya usajili, na hii yote ni kuclear yale makosa ambayo yaliweza kuonekana katika msimu uliopita, kwamba hizo jitihada wanazozifanya especially za usajili zikawakwamua wao kutoka kwenye msimu mbovu uliopita na wakaweza kuchukua ubingwa katika msimu unaokwenda kuanza. Tumeona usajili kwa kweli, na hii na imani itaenda kwenda kuwasaidia Simba kuwania ubingwa katika msimu unaokuja.